Leo katika makala yetu ya Jasho Langu, mtazamaji, tunaangazia mwanabiashara anayeunda sharubati akitumia miwa katika kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu George Kieru anatuarifu zaidi kuhusu faida nono anayopata Agnes Nduta baada ya kuwekeza shilingi 300 miaka 3 iliyopita.
Agnes Nduta ni mfanyi biashara mdogo anayeogelea katika mawimbi makubwa katikati mwa jiji la Nakuru, akionyesha umahiri wake katika biashara ya kuunda sharubati, lengo lake kuu likiwa ni kujichumia riziki.
Nafanya kazi ya kuuza sugarcane juice ambayo ni natural, ambapo nachanganya ndimu, ginger, turmeric, aloe vera.
Alipata wazo la kuanza biashara hii kufuatia ushauri wa Wizara ya Afya ya kutumia viungo mbalimbali ili kuimarisha kinga mwilini baada ya maradhi ya korona kuchipuka.
Kulingana na wataalamu walikuwa wanaagiza watu watumie hizi viungo kama ginger, ndimu. So nilipoona vile nikaona nikikuja na hii mashini niwafinyie juice wanaweza kusaidika.
Biashara hii ilinoga na kumpa nafasi ya kupanua hata zaidi.
Na niko na biashara nyingine just adjacent to hii kazi yenye nafanya sasa hivi. Ninauza vitu kama vile viatu, bag za shule, kofia, mishipi.
Mfanyikazi wake Frederick Gitando, ambaye amekuwa naye kwa muda wa miaka 2, anaimiminia sifa tele biashara hii.
Kulingana na hii biashara na faida, naona nitawekaeka pesa pia mi nifungue kazi yangu ya miwa.
Mi nimekuwa nikitumia hii juice kwa muda wa mwaka moja, at least imenisaidia nika lose weight.
Ila miwa si miwa tu, ipo aina tofauti.
Miwa ambayo tuna prefer ni miwa ya kutoka Kisii, maanake ile miwa iko na maji mingi na iko na sukari. Ile ya Western mara mingi inajulikana ni kwamba inatengeneza sukari. So ile miwa ni ngumu sana, haiwezi tumia hii mashini.
Lakini je, changamoto zake ni zipi?
Imekuwa a challenge kupata hizi chupa. Nikianza for a start nilikuwa naendea chupa zangu kutoka supermarket. So nimekuwa nikitafuta chupa ambazo zimetumika lakini ninazireuse.
Na kwa tabasamu kubwa, Agnes anasema kuwa biashara hii haina majuto.
Nimeweza kununua ploti na hii kazi na bado ninaendelea, niko na mtoto mmoja ninamsomesha, yuko shule.
Ana kauli moja kwa vijana, akiwashauri kutozembea wakidai kuwa hamna ajira.
Nilianza in fact na miwa ya shilingi 300. Na with miwa ya shilingi 300 ilinipatia a profit of 800 for that day.
George Kieru, NTV, makala ya Jasho Langu.
Mtazamaji.